Gentlemen, hit them up with this one.
Ni siku ya jana Februari 24, siku ya Alhamisi, ambapo TMZ waliripoti taarifa kumhusu Kim Kardashian ya kwamba amedhamiria sasa kutaka kuwa mama ambaye ameachika, yani amepewa talaka na Kanye West, na hii ni kutokana na shtaka ambalo alilifungua tangu mwaka jana, mwaka 2021 mwezi wa Februari. Na maamuzi haya ni kwamba amemwambia judge kitu ambacho kwa sasa anakifanya Kanye West kuhusiana na mahusiano yake, yani Kim Kardashian, na yeye pia sio vyema. Amekuwa akiumizwa zaidi na posti za Kanye West kuhusiana na Kim Kardashian pamoja na mpenzi wake Pete Davidson. Documents ambazo wamezipata TMZ wanasema kwamba Kim Kardashian kwenye shtaka hili pia amemwomba judge kuweza kufanya maamuzi mapema sana, na hii ni kutokana kwamba amegundua licha ya kwamba anadai talaka na Kanye West, anafahamu hilo kabisa kwamba Kim Kardashian hataki tena kuendelea kuwa naye, lakini kama Kanye hataki kuelewa na kuna vizingiti ambavyo amekuwa akimwekea, so anaona huu ni muda sasa wa yeye kuanza maisha yake mengine bila kusumbuliwa na Kanye West, lakini pia kuwalea watoto wake vile ambavyo yeye angependa kuwa. Amemwambia judge ambaye anaisimamia kesi yake na Kanye West ya kwamba mara kadhaa amekuwa akimwambia Kanye West masuala yao ya talaka kutokuweka hadharani, lakini imekuwa ni tofauti kabisa. Na ukumbuke pia hata taarifa za mwaka jana kuhusu wawili hawa kwenye shtaka ambalo Kim Kardashian alifungua, alisema kwamba swala hili litakuwa private, hakuna kitu chochote ambacho kitawekwa hadharani hata mara baada ya kuachana kwao. Lakini imekuwa ni tofauti na Kanye West ambaye amekuwa akionekana kuweka kila kitu hadharani, hasa kile ambacho kilikuwa na ambacho kinaendelea kati yao. Kwenye maelezo mengine, Kim Kardashian amedai kwamba kinachomuumiza zaidi kutokea kwa Kanye West ni baadhi ya upotoshwaji wa taarifa ambazo amekuwa akiziweka kwenye ukurasa wake wa Instagram kumhusu yeye na familia yao pia. Huu ni uamuzi ambao kwa sasa ameufikia Kim Kardashian, na sio hivyo tu, licha ya taarifa hii kutoka siku ya jana kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa rapper Kanye West, bado hajaacha kumock Pete Davidson, mpenzi mpya wa Kim Kardashian ambao walianza kuonekana kwa pamoja tangu mwezi Oktoba kwa mwaka jana, na kwa sasa ni kama Kim Kardashian ameweza kukolea hapa sasa. Rapper Kanye West mara kadhaa amekuwa akimshambulia sana ujamaa kupitia kazi zake za kimuziki na kwenye mitandao ya kijamii, hasa upande wa Instagram. Hajaishia hapo. Pete Davidson last week alijiunga na mtandao wa Instagram, lakini pia kuwa verified baada ya muda mfupi tu, na hii ni kutokana kwamba tayari ana nguvu licha ya ustaa wake, lakini kuwa na Kim Kardashian imekuwa na mileage kubwa sana kwake. Cha kushangaza, mara baada tu ya kujiunga na mtandao wa Instagram, Kanye West akawa amemfollow, na kwa sasa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa rapper Kanye West ameshare taarifa kumhusu Pete Davidson ambaye kwa siku ya jana alishare clip ya video akiwa kama anawataarifu mafans wake kwamba yupo active kupitia ukurasa huo, na hiyo ilikuwa ni post yake ya kwanza. Cha kushangaza sasa, mafans wa rapper Kanye West wakaenda kumshambulia sana, wakimuita scared, achana Kim Kardashian, amtafute Mwenyezi Mungu. Mara baada ya attacks kuwa kubwa, Pete Davidson akaamua ku deactivate account yake ya Instagram na Kanye West akama screenshot hiyo account ya Pete Davidson ikiwa deactivated kama ambavyo unaona hapa, na kisha kushare picha ya pili pia ambayo inasema kwamba Pete Davidson deleted his Instagram account after his first post was flooded with Kanye West fans calling him scared and telling him to find God. Sasa kwenye caption, rapper Kanye West akasindikiza na maneno yasemayo "run skate of the gram", akimaanisha kwamba amesababisha Pete Davidson ambaye ndo mpenzi wa aliyekuwa mkewe Kim Kardashian ameondoka, amejiondoa kutumia mtandao wa Instagram, na hii ni kutokana na nguvu yake, lakini pia kuendelea kwa kusema kwamba kamwambie mama yako nimekubadili jina kutoka kuitwa Pete Davidson mpaka Skate maisha yako yote. So hizi ni attacks ambazo rapper Kanye West amezidi kumwattack Pete Davidson, na kama nilivyokuambia, according to TMZ, Kim Kardashian amemwomba judge kuweza kuhakikisha kwamba masuala yao ya kuachana kwao, yani Kim na Kanye, yanafanyika kwa wepesi, yani kwa haraka, na hii ni kutokana tu na kuumizwa sana na hivi vitendo ambavyo Kanye amekuwa akimfanyia kupitia kwenye mitandao ya kijamii, na jamaa hajakoma, kaja tena kufanya hili. Kwa sasa Kanye West anahusishwa na mrembo mwingine, huyu anaitwa Chan Jones, ambaye pia nilikwambia hivi karibuni walianza kuonekana kuwa pamoja, na nilikupatia taarifa kwamba Chan Jones ana mfanano mkubwa sana na Kim Kardashian, na pia ameweza kujipatia umaarufu mkubwa sana kutokana na ku look alike na Kim Kardashian, kwanza muonekano, umbo, the way ambavyo ameliweka, amelipimp mavazi, the way ambavyo amekuwa akijiweka, muonekano kiujumla, na hii ikamfanya kuweza kwenda viral sana na kumpa umaarufu mkubwa sana kwa nchini Marekani, na hiyo ni kutokana tu kufananishwa zaidi na Kim Kardashian kama ambavyo pia unaona kupitia picha hizi. Sasa Kanye West kwa sasa inadaiwa mara baada ya kuachana na Julia Fox, huyu ndio mrembo ambaye kwa sasa yupo naye pamoja, na siku ya jana hiyo hiyo pia walionekana pamoja huko Miami kwenye moja ya restaurant wakipata chakula.
Na hizi ni picha ambazo zinaonyesha akiwa pamoja na kuaminika sasa kwamba Kanye West rasmi yupo na huyu mrembo Chaney Jones ambaye anafanana kwa ukubwa sana na Kim Kardashian. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kinaendelea kumhusu Kim Kardashian pamoja na Kanye West, Chaney Jones and Pete Davidson. Hii hapa ni SNS Management.